Mnasema tupange hiyo kazi isonge namna hiyo, tupange na hawa wabunge. Na mimi naambia hawa wabunge sasa, sheria ile iko bunge ambaye ni ya housing, ile kotini ilisema tupitishe, tunataka by Tuesday iwe imekamilika. Vijana ni wengi wanataka kwenda kufanya kazi, si vijana mko? Si mnataka kazi?
Na mtazamaji, kama vile ambavyo nilikuwa nimekuelezea hapo awali, William Samoei Ruto alianza ziara zake za kisiasa kule Mount Kenya pamoja na kufanya maendeleo mbalimbali. Na kama vile ambavyo umeweza kumsikia hapo, alikuwa kule maeneo ya Nyeri kule nyumbani kwake Rigathi Gachagua, ambako alizungumza kuhusiana na wabunge ambao wanaendelea kuchelewesha ile affordable housing, ule mswada wa kupitisha hii affordable housing, na amewapatia hadi siku ya Tuesday ndiposa waweze kuwa wamepitisha hii mambo ya affordable housing. Na kulingana na William Samoei Ruto, anaamini ya kwamba ni kupitia kwa hii affordable housing Wakenya wengi wataweza kupata kazi, vijana wengi wataweza kupata ajira. Kwa hivyo William Samoei Ruto anaendelea kusukuma kabisa ndiposa Wakenya waendelee kufanya kazi pale kwenye ule mradi wa affordable housing, na hilo litawezekana iwapo wabunge watashirikiana na waweze kufanya hivyo kabla ya siku ya Tuesday, kama vile ambavyo ameweza kuamrisha hapa siku ya leo. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment ndiposa hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.